Mwenyekiti, kwanza haina haja ya kukusalimia. Mwenyekiti, na jambo langu limenileta hapa, naomba unielewe, unisikilize kwa umakini.
Jambo gani hilo?
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi unaweza kuindwa kama swala kisa.
We vipi, mbona sikuelewi?
Yaani dada, wewe tatizo lako ndio hilo. Yaani wewe siku moja utakuja kusikia mimi nimeuawa, umetulia tu hapa nyumbani.
Yaani wewe sasa mimi naona utakuja kunitoa roho. Shida nini sasa, mbona unahema hema hivi?
Unamwona kijana hapa bondeni hapa chini hapa chini hapo ukinyosha hapo kwenye mti wa mwembe hapo. Sijui anaitwa nani huyu?
Nani? Fani unamwongea safari.
Huyo huyo. Huyo huyo. Huwa anamchezea mdogo wangu. Mdogo wangu sasa hivi hasomi. Hivi anajua anavyomsomesha mdogo wangu kwa shida, mimi nateseka, nahangaika kwa sababu yake. Lakini wao anakuja kumletea picha za mapenzi. Mwenyekiti, mtakuja kuniona mbaya mimi kwenye hichi kijiji.
Sawa kijana. Sasa kijana, hayo ni mambo ya kifamilia ya kukaa mkayajadili mkamaliza, sio ya kuyapeleka moja kwa moja kwa mwenyekiti. Kaa kwanza kama familia, muitane, myazungumze. Yakishindikana ndio mlete kwangu.
Naomba fikisha hizi taarifa nyumbani kwao. Mwambie achane na mdogo wangu. Hivi anajua anavyomgharamia. Namsomesha. Mimi kutwa viatu, oe, vishakatika hapo. Kwa sababu ya mdogo wangu najibana ili msomeshe ada ya shule ipatikane. Lakini wao anakuja kumchezea. Mwenyekiti, naomba ongee nao. La sivyo, nitakachokifanya hapa kwenye hichi kijiji mtakuja kuniona mimi mtu mbaya. Mimi sitaki lawama. Naomba ongea na familia yake, achane na mdogo wangu. La sivyo, mtakuja kuniona mimi mtu mbaya. Nimemaliza hapa.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi unaweza kuindwa kama swala kisa.
Dada, nilikuwa nakimbizwa huku nyuma na kikosi cha Brown. Huyu jamaa mimi atakuja kuniua dada.
Hata mdogo wangu mimi sijui nikwambiaje. Hivi wewe kwenye hichi kijiji chote umekosa dada mwingine wa kumpenda tofauti na ule dada wa watu? Mpaka yule tu. Mpaka waje kukutoa roho ndo utakubali sasa.
Dada, mimi siwezi nikampenda msichana mwingine kwenye hichi kijiji. Tayari nishamchagua yule. Sina nguvu hiyo tena kuchagua mtu mwingine. Nampenda sana yule dada.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Unajua tumebaki mimi na wewe ni wawili. Sasa unavyokuwa wanakufanya fanya hivi, wewe unafikiri mimi roho yangu itatulia?
Dada, mimi yule ndo tulizo la moyo wangu. Basi naomba tu nishauri basi. Mimi nifanyeje?
Sasa mdogo wangu mimi nitakushaurieje? Na ndio hivyo kaka yake ashakataa katu katu, hataki wewe uwe na mahusiano na mdogo wako. Mimi nitakushauri kipi? Na unamjua yule ni mwehu, unataka kutoa roho kweli.
Dada.
Sijui mimi nitabaki na nani.
Sasa dada, ukisema hivyo mimi nanisikitisha kabisa. Naomba tu ushauri wako tu mzuri. Mimi nifanyeje?
Sasa mimi nakupa ushauri gani na wakati ushauri naokupa hutaki? Mimi nakwambia uachane na mtoto wa watu unielewi. Unataka nikupe ushauri gani tena mwingine?
Sasa dada, naomba tu nishauri tu vizuri.
Ndio nimekwambia achana na dada wa watu. Kwani shida si kuachana na dada wa watu?
Siwezi bwana. Dada, mimi siwezi, nishakwambia. Yaani mimi nishazamia. Nitaachana naye kivipi sasa? Tujagombana, nitaachana naye kivipi dada? Please nakuomba tu nishauri.
Ndio hivyo, wewe ni mdogo wangu, utakuweka wapi? Na ushashikwa na mapenzi. Sema tu cha kufanya wewe. Sikiliza. Basi huu unajitahidi. Yaani muwe mnaonana mara mbili kwa wiki au chochochocho sehemu fulani hivi. Usiwe na kuonaona ya kujificha ficha. Ukiwa unafanya hivi sasa akikukuta unamjua yule, kitakachotokea huko mimi nitahadisia. Ujue hapa mimi nabaki yatima.
Haya basi dada, mimi nakushukuru sana. Ngoja basi mimi ningie ndani. Maana hapa yani naoga sana, watanikuta hapa.
Wewe nenda, nimekuachia chakula mezani, kaangalie chakula ule, alafu lale. Mimi naandaa chakula cha usiku.
Yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Funny and
Oya msela.
Ah, oa.
Oya Nunda.
Oa pilipili langu.
Oya we.
Pilipili la kitaa.
Oya ndo hizo.
Au sio?
Oya ndo natula.
Mwanangu vipi, uliko wapi? Mwanangu nimekupigia tangia asubuhi, simu zangu upokei, napiga sijui kama simu yako ulikuwa umeweka chooni, sijui kama umazima ule kinega wako mwenzako kule sielewi.
Oya si unajua mimi msela nikaona misikole ikabidi niwahi chapo. Oya nimecheza lege mpaka nafika hapa.
Acha hizo zako mwanangu.
Huwa nimecheza lege hapa mtaani watu wanaona sema wewe dogo vipi na haraka wapi?
Oa, unajua mwanangu, unajua mimi asubuhi nimeletewa miayusho sana ujue. Nimeletewa miayusho mpaka mimi mwenyewe hapa. Oa, mimi akili hapa zimenifyatuka na zimetoka, sijui kama zipo kwenye miti huku, sijui zipo kwenye mashamba.
Na nani na?
Si unamwona mwenyekiti hapa?
Unamuona mwenyekiti wetu nampata.
Huyo huyo. Pigo mwanangu anataka kuleta mwanangu sizo. Pigo unazotaka kuleta. Kisa mdogo wangu. Ah, we. Mimi naoa mtu mwanangu.
Oa. Ili tuelewane mwanangu, naomba nitoe kinali hapo kilai tafuni niwashie.
Mwanangu hebu chochoma hilo dude kwanza mwanangu.
Najikuta moto ndo nilitoe nali.
Ah. Choma kwanza. Unasikia? Mimi ndo nilikupigia asubuhi hapo, wataka nikupe mchongo.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi, unaweza kuindwa kama swala kisa. Mapenzi, elimu yako inaweza kuharibika kisa.
Ndio umeisha hapo. Yaani hapo kama ukumbuke basi umeenda.
Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa.
Kweli amini. Sasa wewe ukumbuke ulivyoviandika, tuseme hapo umeandika nini?
Ila mimi siwezi nikafeli. Wewe mwenyewe unajua.
Nisubiri sasa. Kwa nini unadhani ni mbali?
Na wacha tu mimi nipite afu naenda nyumbani, tutaonana kesho.
Rafiki yangu bwana, mimi na shida.
Shida gani tena?
Hebu leta mwanangu ile dude kwanza.
Ngoja ni bosi, ndio naliwasha mwanangu.
Ah, mwanangu wewe mdogo wangu siku hizi vipi mbona una heshima mwanangu, unaninyeshea vidole au?
Basi chukua, si unajua.
Unasikia?
Mimi nakuamini.
Huyu mwenyekiti so oh.
Oa moja tu. Choma moja afu nirudishie, maana sija bosi toka morning sijaishi.
Oh. Udogo si unamuona udogo? Udogo ukipiga korosi hapa chini hapa, si kuna mwembe pale?
Nakuona ule mwembe mkubwa.
Unaona? Ule dogo pale anaishi pale chini ya mwembe pale.
Ya.
Udogo mfupi mweusi huyu ana sura mbaya kama nyani huyu.
Namuona
Ngedere huyu. Anaishi na dada yake huyu.
Ya.
Huyu sijui anaitwa nani huyu.
Si nani yule dogo.
Fani. Fani huyu.
Ah. Nampata.
Sasa jifanyia anajua mapenzi. Atembea na mdogo wangu huyu hapa. Huyu sister na huyu mdogo wangu hapa.
Usiniambie kwa hiyo dogo.
So nisikwambie ndo nishakueleza. Atembea na mdogo wangu.
Sasa mapenzi na mdogo wako wapi? Alafu na yule dogo mtu mwenyewe nyani ana shida na watu.
Sikiza nikwambie mwanangu. Siku hizi mdogo wangu hapa hasomi, hafanyi chochote. Masomo ndo usiseme. Mimi siku hizi mwanangu mimi naosha vyombo hapa. Oa, mimi cheese board mwanangu mimi naosha vyombo.
Unaosha vyombo msela.
Msela.
Alafu sister yupo.
Oa.
Yeye tena anadekelea kisa mapenzi.
Mpaka sasa hivi mimi uniform nafulia mimi. Sijui anakuaga wapi. Kisa ule dogo. Oa, sikia sasa ni hivi.
Anyway, tuachane nayo.
Nisikilize.
Hebu kwanza leta kitu.
Tulia.
Leta kitu mwanangu wa Rose, unajua mwenyewe.
Tulia.
Au sio?
Sikia sasa. Udogo. Popote tunapomuona. Unasikia? Unapomuona
Napomona.
kimbizana naye.
Udogo huyu.
Huu fani yani popote tunapomuona mpige. Oa, mimi nakuamini unajua mwanangu wewe askari wangu. Hujawahi kunidondosha wala hujawahi kuniangusha. Ushaiona? Popote unapomuona piga.
Mapenzi yameleta utata.
Amenikataza. Sijui hata nifanye nini rafiki yangu. Hebu nishauri nifanye nini mimi?
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe bado ni mtoto mdogo, bado unasoma. Mimi naona tu achane naye kwa vile vile tu kakako alivyokuambia. Mimi naona tu niungane naye. Sababu mimi sioni kitu kingine cha kukwambia wewe.
Rafiki yangu bado nishauri kitu kizuri na niambia niachie na Fani. Unajua ni kiasi gani ninachompenda Fani? Mimi siwezi kumwacha. Hebu nishauri kitu kizuri bwana.
Sikiliza nikwambie, sio kwamba mimi nakuchukia. Mimi nakupenda tu kama rafiki yako. Na mimi siwezi nikapenda wewe uteseke. Mimi nakwambia hivyo kutokana mimi mwenyewe na hali yako unayoiona. Bado wewe ni mtoto mdogo sana. Kaka yako anahangaika na kusomesha wewe ili mradi baadaye uwe na maisha mazuri. Sasa hapo mimi sioni mimi cha kushauri kingine. Mimi naona tu achane naye. Uendelee tu na masomo, labda baadaye kama utamaliza masomo bado yupo utaendelea naye.
Huwa na mimi unanielewa mimi msela hapa, afu mimi ula msamba mbelenya, afu mimi dogo najua yani, afu dogo mimi na tikeli, afu mimi na timu sheria, afu mimi sheria zangu nazitunza mwenyewe.
Mwenyewe.
Yule dogo mimi akileta ubabe, akileta usenge, mimi dogo naishi naye getoni, si unajua?
Umo umo. Oh, sikia mwanangu.
Naam.
Mimi action yoyote ile fanya. Uwe mkate mguu, umoe macho, umoe ulimi. Fanya, mimi I don't care. Huyu dogo kashanipanda kichwani, alafu ajue kama mimi ni mafia mtu wangu. Wataniona mbaya kwenye hichi kijiji ujue. Oho.
Ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe oa. Yaani hapa tunaishi nao.
Umo umo.
Oa mimi sikia, afu oa.
Kitu kimoja, wewe unaishi na dadake, mimi naishi na mdogo wake. Fule dogo nyani mimi namchukua.
Au sio?
Ya, unajua yani kumua nyani utazame usoni.
Chincha.
Lakini mimi dogo namua na mtazama uso. Yule nyani anitii kitu kwangu.
Chincha chinchiani.
Ya, afu wenyewe unakuja.
Yes, kataka huku.
Ya.
Ngoja mimi nimlete hapa sasa. Hapa si ndo tunapajua.
Tunapajua hapa.
Mimi nishamalizana na wewe. Popote unapomwona udogo. Zoom. Alafu mimi ikiwezekana ndio unaambia. Alafu jogo naambia waone una ushahidi fulani na kidole umekuja nacho umepiga kabisa. Kata kidole niletee ushahidi. Oe oe.
Dogo mimi na shida na mudu kabisa. Dogo namuweza na lolote kwa kwani dogo yani yule dogo. Alafu kwanza unajua mimi msela siongee na Babiloni, eh?
Ushaona?
Afu yule Babiloni hana kitu kwangu.
Mimi basi mimi nimekaa hapa nimetulia maana nishavurugwa mwenyekiti mwenyewe kakanyaga. Alafu ujue mimi wewe mwenyewe nitawasomea kesi ujue mimi naangalia tu wajuaji mimi ninavyoteseka kwa mdogo wangu. Mimi ndio hapa nimetulia mwanangu.
Wapoa hiyo. Wewe yenyewe ina noma kama ni hiyo hiyo imepenya.
Mimi nafikiri tutakutana baadaye kule kijiweni, nitakuja mida mida. Sasa hivi siko sawa, nipo hapa nimetulia.
Kwa kama mchongo ndo huo, wamekuja ninyae.
Baadaye.
Ngoja nikanyagie dogo tutaonana baadaye. Afu mimi nitamuelekeza.
Mimi nitakucheki baadaye mwanangu. Shavurugwa hapo.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi unaweza kuindwa kama swala kisa.
Rafiki yangu kweli umenimaliza. Hebu niambie cha kufanya bwana.
Basi tofauti na hiyo hapo, acha tu mimi nikwambie hivi. Kutokana na hiyo hali wewe mwenyewe unamjua kakako jinsi alivyo. Mimi naona basi tu hata angalau mbadilishe hata mazingira. Yaani pale mpokuwa mnakutania basi mbadilishe, mwe mnakutana sehemu nyingine, na isitoshe wewe unaangalia basi hata muda unaotumia kwa naye. Sababu wewe ni mtoto wa kike. Ili mradi baadaye usije ukamletea matatizo fani au wewe ukaingia kwenye matatizo.
Bora hata nifanye hivyo, lakini kumwacha wewe siwezi.
Najua ushaingia. Haya bwana, basi acha tu mimi niende nyumbani. Tutaonana kesho shuleni.
Elimu yako inaweza kuharibika kisa mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa mapenzi. Funny and bad, hiyo ndio mapenzi. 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 Mapenzi.
Mbona kama tunazuia dadake tunaongea na gengi road, kuna nini?
Unataka kujua shida? Hivi wewe, nataka nikuulize wewe na Brown, mnatafutia nini familia yetu? Mna shida gani na familia yetu? Shida nini haswa?
Unajua nikwambie kitu. Wewe na mdogo wako, ungemshauri kwanza mdogo wako kama anapenda maisha yake, akachana na yule mtoto. Umeona? Maana kwanza mimi siongee na mafuta, mimi naongea na wewe. Kwa hiyo usinitishe kwa chochote kile. Umeona? Mimi siongee na mafuta, mimi naongea na wewe. Kwa kama unaongeza maji, mimi nacheza lege.
Haya, sikiliza nikwambie.
Unaniambia nini mimi nacheza lege?
Yale ni mapenzi ya watu, nyinyi na wahusu nini? Kinachowauma ni kipi?
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Mapenzi. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Mapenzi. Funny and bad, hiyo ndio mapenzi.
Webera. Webera. Sio. Ulifikaje lini hapa?
Nimekuja asubuhi. Nani kakwambia nipo?
Nilijua tu mimi nifika pale nikanusa nikajua lazima utakuwa hapa.
Unadanganya, kuna mtu kakwambia.
Twende pale basi nakwambia kitu.
Yaani mnakosa kumpenda mama yenu, mnamjali yani mtoto wa watu yani. Umeona? Mnamjali mtoto wa watu, afu yenyewe hamjui amezaliwa vipi, hamjui amekuaje. Afu nyinyi kwanza mnataka vita, mnajua vita? Nakuuliza, mnajua vita?
Sasa sikiliza, kama ni vita, kamwambie huyo mwehu mwenzako huyo.
Hauna
Akilianzisha jua sisi wenyewe tunaweza kulicheza.
posho.
Mapenzi Yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.
Fani, mbona umebadilika ghafla?
Hivi Bella, nikuulize.
Niulize.
Kwa mfano ametokea mtu akupa pesa. Ni kiasi gani cha pesa anaweza kukichukua ili mradi wa China mimi?
Fani, siwezi nikachukua kiasi chochote.
Sasa ni hivi Bella, kulingana na changamoto ya mapenzi yetu, mimi nilikuwa tu nimeona tu kama itawezekana tuachane basi kama kwa muda tu kidogo, ili mradi upate amani na mimi nipate amani, maana kakako ni mkali sana.
Fani, unasemaje? Tuachane kweli Fani?
Yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi. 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 Mapenzi.